Asante. Naendelea. Moja ya athari ya rushwa ya ngono ni kuvunjika kwa maadili na kanuni za kitaaluma. Rushwa ya ngono inapopewa nafasi katika taasisi za elimu inasababisha kuvunjika kwa maadili na kanuni za kitaaluma. Kivipi? Viongozi na walimu wanaposhiriki vitendo hivi wanakuwa wanaenda kinyume na maadili ya kazi zao. Wajibu wao kama walimu au viongozi wa elimu ni kuwalea wanafunzi, kuwafundisha maadili mema. Hivyo wanavyoomba rushwa ya ngono au wanapomshawishi mwanafunzi kutoa rushwa ya ngono, wanakuwa wanaenda kinyume na maadili ya kazi zao. Athari nyingine ni kuwa na wataalamu wasio na taaluma. Hii inatokea pale ambapo mwanafunzi amefaulu kwa kupitia rushwa ya ngono, yaani ametoa rushwa ya ngono ndo akaongezewa maksi au akafaulishwa. Hii inapelekea kuzalisha wanafunzi au wasomi wasio na sifa ya kuwa na sehemu fulani. Kwa mfano madaktari, unakuta daktari amefaulu kwa njia ya kutoa rushwa ya ngono. Hii inasababisha hatari kubwa kwa sababu unakuwa daktari anakuwa hana vigezo vya kuhudumia mgonjwa. Badala ya kumchoma mgonjwa sindano ya pressure, anamchoma mgonjwa sindano ya kisukari. Hii inaleta hatari kwa maisha ya watu na kupunguza ubora wa huduma zinazotolewa.
Sawa sawa.
Athari nyingine ni kuongezeka kwa msongo wa mawazo na hofu. Rushwa ya ngono inaathiri afya ya kisaikolojia ya wanafunzi. Wanafunzi wanaolazimishwa au kushawishiwa kushiriki vitendo hivi huishi katika hali ya hofu, wasiwasi na aibu ya kufichuliwa.
No. No.
Wengi wao hupoteza kujiamini na kutokuwa na utulivu wa kimasomo, jambo linalosababisha msongo wa mawazo. Zaidi ya hapo, wanafunzi wanaokataa kushiriki huishi kwa woga na kudhulumiwa au kufeli bila kosa lao. So, tunaona rushwa ya ngono inasababisha mwanafunzi anakosa kujiamini.
Okay.
Kwa hiyo sio vizuri kushiriki rushwa ya ngono au kumshawishi mwanafunzi au kumlazimisha ili tu umfaulishe. Athari nyingine ni kuongezeka kwa visa vya mimba za utotoni, pia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono na virusi vya ukimwi. Kama tunavyojua wanafunzi wengi sana sana wa shule za msingi hawana uzoefu au hawajui njia gani watumie kujikinga na mimba au kujizuia na magonjwa ya zinaa. So unavomshawishi au unavomlazimisha, hujui labda yeye ndo mgonjwa au yule anayeomba ndo mgonjwa, hiyo inasababisha maambukizi kuongezeka.
Okay.
Athari nyingine ni kupungua kwa ubora wa elimu kutokana na wanafunzi kufaulu bila kustahili, hivyo kupatikana kwa wasomi wasio na sifa na wenye uwezo duni.
Yeah.
Athari nyingine ni kupoteza imani kwa taasisi za elimu. Rushwa ya ngono inapotokea kwenye taasisi za elimu na ikaja ikagundulika, wazazi au jamii kwa ujumla inapoteza imani na taasisi na kuwa na uoga kupeleka watoto wao mashuleni. Hizo ndio athari za rushwa ya ngono.
Sawa. Umeweza kusikia afisa hapa ameweza kueleza vizuri hapa moja kwa moja.